للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal-'ayna bil-'ayni wal-anfa bil-anfi wal-udhuna bil-udhuni was-sinna bis-sinni wal-juruha qisas. Na tumewaandikia na kuwawajibishia hao Mayahudi katika Taurat kwamba nafsi itachukuliwa kisasi kwa kuiua nafsi nyingine, na jicho pia litapofuliwa kama ilikuwa mtu amepofua jicho la mtu mwingine, na pia pua itakatwa au itajeruhiwa kama atakuwa mtu amejeruhi na kuikata pua ya mtu mwingine, na hivyo hivyo sikio na jino. Na hii yote mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akasema waljuruha qisas, na majeraha ambayo yanagusa maeneo mbalimbali katika mwili pia yana kisasi. Faman tasaddaqa bihi, yoyote yule ambaye atakayesamehe, mfano mtu amepofuliwa jicho lake akamsamehe yule ambaye amempofua, aliyemtia upofu, fahuwa kafaratun lahu, basi kufanya hivyo ndio itakuwa kafara.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Anza akirudi.
Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Akhi wa ukhti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wa itamu taslim, tumekutana tena kwenye kipindi ukipendacho, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, na nikiwa na idadi ya mashaikh ambao ni wabobezi katika elimu ya sheria na katika mambo tofauti tofauti, na taraji biidhnillahi taala katika aya za leo ambayo tulikuwa tulianza kwenye kipindi kilichopita kwenye aya ya 45, wakatabna alaihim fiha anna nafsa bin-nafsi, na tukaitolea maelezo ya juu ya tafsiri, kisha tukaanza kutoa yale yaliyomo yaliyobebwa na sheria na hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashikh zangu, karibuni katika kipindi chenu.
Asante.
Jazakallahu khair.
Ndugu yangu mtazamaji, tulikuwa tunazungumzia sheria ya Allah katika kulipiza kisasi au katika kutekeleza kisasi, na kuna viungo hapa vimetajwa, nafsi ni dhati na aini bil ain, na katika baadhi ya maajabu ya taratibu ya Qur'ani, maeneo mengi ya Qur'ani ikija ain, jicho, mara nyingi linatangulizwa sikio au usikivu. Maeneo mengi ya Qur'ani ukipita utakuta kwamba sikio ndio linatangulia, afu linakuja jicho. Yani ukizisoma aya za Mwenyezi Mungu utazikuta katika na hata
Inna sama wal basara wal fuada kullun ulaika kana anhu mas'ul.
masula. Naam. Kwa leo utakuta aya za Mwenyezi Mungu kutanguliza sikio alafu kuchelewesha jicho. Wanachuoni wakaanza kuzungumzia pia katika baadhi ya mufadhala ya hivi viungo, yani ubora wa hivi viungo yani.
Bali sio mufadhala tu, mwanadamu kitu cha kwanza, na hata wanyama, Kabla ya kuona huanza kusikia. Hata mwanadamu akizaliwa tu siku ya kwanza haoni, na ukitaka kujaribu mwangalie mtoto aliozaliwa ya kwanza, ya pili, mpaka ya tatu, ya nne, mtajaribu kumpelekea kidole ufanye hivi, wamuona hata hatikisiki. Lakini akishapata siku tatu ndo sasa mambo macho yanafunga.
Yaanza kufanya
Hii pia katika faida ameeleza wanachuoni kwamba kuonyesha kwamba masikio ndo kitu cha kwanza kinachotokea mtu kusikia.
mashaallah.
Sio hivyo tu, yuko ndani ya mimba. Kwa nini kumepigwa sauti kubwa ya bomu na mtoto naye ama athirika pengine ubongo, kwa sababu na yeye asikia.
Athirika. Shekhe, hapo mimi nilikuwa ndo yani nilitamani kwa sababu nadharia ya zamani ilikuwa inasema mtoto mpaka azaliwe, lakini kumbe mtoto anasikia akiwa tumboni, sikio linaanza kufanya kazi mapema na linakwenda mpaka mtu amekufa, kwa sababu kama imekuja ifanya yasma qarani alim, yani ni kuonyesha kwamba sikio linafanya kazi muda mrefu sana.
Sikio hiyo na njia, yani natoa njia ya mufadhala ya sikio linavyofanya kazi.
Mashaallah, mashaallah.
Sikio nerves zake zinakuwa mapema na hazifi mapema, lakini macho yanaweza yakafa, lakini sikio yani ni kiungo ambacho ndo kinachoanza mwanzo.
Hata katika masaibu wanasema mitume ya Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam
Sio wacha hivyo, nataka nikwambie, waweza kwenda mtu anakaribia kufa au anajiona kwamba aenda mwisho, wala hasemi, lakini ametulia, muona fumba macho haoni, lakini asikia kila kitu.
Kila kitu.
Subhanallah.
Yuko mtu mimi nilimhudhuria ana hali hiyo, ikawa wale watoto wanajadili kwamba mzee aumwa, sijui tufanye hivi. Basi yule mzee asikia kila kitu. Sasa kwa lile neno lilikuwa zito, akamfungua maneno, akamwambia, wanangu, msiseme sana hivyo, nihudumieni tu, mtafute pepo yenu. Naweza kukaa hapa wakafa wengi, mimi nikawa niko kitandani.
Allahu Akbar. Allah. Allah.
Sasa ukizungumza masala ya sikio, sikio ni kubwa sana. Halafu akazungumza katika nini hili, baada ya sikio kazungumza jicho. Hii ni milango ya misingi sana ya kupeleka vitu kwenye fahamu, na ni vitu ambavyo vina athari. Naam, nilikuwa nazungumzia kuhusu hivi viungo, maanake umesema viungo vimetajwa kwa mtiririko, imetajwa nini sikio, yametajwa macho, na kuna sehemu nyingine vimetajwa vitatu tu: sikio, macho, moyo.
Kwamba vitu Moyo
Moyo watu katika milango ya fahamu wanasema mitano, kwamba kuna kusikia, kuna kuona, kuna kugusa, kuna kuonja
Kunusa.
na kunusa. Lakini moyo unafahamu sana, kwa sababu Allah mwenyewe kwa nafsi amesema lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo hawafahamu kwa nyoyo hiyo.
La yafqahuna.
Kwa hiyo hatuwezi tukaepuka kusema huu ni mlango wa sita, kwa sababu Allah ameutaja nasun fi mahali nizaa. Kwa tena kisha moyo ndio mfalme wa viungo.
wa yote haya.
Moyo kuonyesha wafahamu ndio mahili ya kitu
Mahal.
Taklifu,
ambacho chochote cha maana kinakaa moyoni. Uoga uko ndani ya moyo,
ukarimu pia kwa moyoni.
mapenzi pia yako ndani ya moyo. Ukiona wafanya hata hizi ndevu ziko moyoni, ukiziona zifuga ujue ndani ya moyo zimekaa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mashaallah.
Innaha la ta'mal absar walakin
Walakin ta'am alqulub allati
Walakin ta'mal qulub.
allati fi sudur.
fi sudur.
Moyo ndo unaotoa amri. Akili ina seti vitu ikapeleka, lakini amri yote kwenye moyo. Moyo ndo unaokuambia hebu nenda ule umvizie, sio huku kichwani kunakosema ni huku. Kwa hiyo moyo ni kitu kikubwa sana. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja sikio akataja macho, na macho yana athari nyingine.
Kubwa. Zongo latoka wapi? Kipofu hatii zongo
Haya.
eh? Ambaye mtu haoni hawezi akakufanyia kijicho wewe, au sivyo?
Kweli.
Yani kuna athari ya vitu ambavyo hatuvijui, kama hiki kidole kilivyo na athari ambavyo vitu hatuvioni, umeshasikia? Na jinsi sikio linavyoweza kubeba mambo, basi hata jicho pia lina athari. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Jabir, ambia wasawibi nadhara, tazama vizuri. Waweza kumtazama mtu ikaa lile jicho limesema, na mtu akaona mbona kanitazama vile, labda hapa mmekosea, hebu nikae vizuri. Hili jicho nalo hili,
Naam. Kabla ya kuja kwako Sheikh Ali, sababu naona Sheikh tukimwacha hapa atatirika sana na kipindi hapa viungo karibu vyote vile ambavyo vina tukufu vipo kichwani.
Masha.
Sababu ukiangalia hapa al-ain bil-ain, anf pua bil-anf, udhun bil-udhun, wasin bisin. Yaani ukiangalia viungo vile vitukufu ambavyo vina thamani kubwa vyote vipo kichwani. Yaani Mwenyezi Mungu alhamdulillah.
akili pia, bongo
Bongo nao.
Kwa hiyo utakuta utukufu huu, alafu pia vilivyopangiliwa. Yaani pua kwa sababu ni ya kunusa ikaiwa karibu na mdomo, kitakachoingia kikaguliwe na pua. Subhanallah.
Kinaona kwanza na jicho.
na uzuri pia uko kwenye pua,
Mashaallah.
Na ndio maana katika kile kisa cha yule sahabi aliyopata,
na kwamba ni kuonyesha sharaful wajhi.
subhanallah,
Na ndo hapo utakuta kwamba hata katika hadithi imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam makatazo ya kupiga uso.
sallallahu alaihi wasallam,
Kwa mfano faliyataqil wajha, kwa sababu athari ya kupiga uso ni kubwa sana.
idha daraba ahadukum falyattaqi wajh,
Na ndio maana kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu ngumi hizi ambazo zinapigwana hivi sasa na watu wanafurahia ni haramu, kwa sababu lengo lake ni kumfanyia uadui mtu usoni, na mtu
Na
mpaka kumuua.
ukimfanyia uadui usoni, ukapiga kichwa, ukapiga sehemu ya uso wake, unaleta athari kubwa sana, na watu wameshaona mfano mkubwa. Mifano kila wakati inatokea, hata hawa mabondia hawa waliopigana nyuma hivi sasa baadhi yao wana magonjwa ya kutetemeka kadha, yote kutokana na athari iliyopatikana kwenye kichwa.
kichwa pia chacheza hasa.
Juzi tu hivi karibuni kuna bondia mmoja alipigwa, baada ya kupigwa akawa haoni, pigwa ngumi akawa haoni pale jukwani, akawa anapiga hewa, yani anapigana hali ya kuwa haoni, hisia zimeshapotea za kuona, na alifariki baadaye. Kwa hiyo unapozungumzia kwamba vile viungo muhimu viko kwenye kichwa, ni kweli vitu vyote muhimu vipo kwenye kichwa. Na kwa hakika aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kupiga uso, usiupige uso, usiulenge uso kwa uadui, kulingamana na hivi vitu ambavyo vipo katika hiki kichwa.
Mashallah, tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi kwako Sheikh Ali. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa tunaendelea na hii aya ambayo imebeba imesheheni ahkami mbalimbali, lakini tupo katika kuangalia viungo namna gani vilivyokuwa na utukufu na vyote Allah amevijalia katika uso au katika kichwa. Tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi biidhnillahi taala.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, tukiwa kwenye aya ya 45, wakatabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafs. Kuna baadhi ya Viungo vimetajwa, lakini kuna baadhi ya matukio pia ambayo tusiweze kuyasahau katika kutaja viungo hivi. Na kiukweli kuna mafunzo makubwa ambayo takiwa tuweze kuyazingatia katika hizi aya au hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuweza kutaja viungo vile vilivyo na thamani yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na katika masala ya kafara. Sheikh, kuna nukta ambayo umeitaja ile ya mtu kuwa amemtoa mtu jicho la kushoto akataka kutolewa la kushoto kawa yeye hana, ikawa ni bovu, kutolewa la kulia, kwa sababu kasema kama vile kuna huruma na kuangalia uadilifu. Hebu twende kwenye nukta kidogo
Kabisa. Hii nukta ambayo Sheikh aliigusa ni sehemu kubwa sana ambayo inaonyesha dini ya Uislamu, sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sheria iliyo na huruma ndani yake na uadilifu katika pande zote mbili.
katika pande zote mbili
Angalia, huyu kafanya kosa, kosa alilolifanya kamtoa mwenzie jicho, kamsababishia jicho moja haone, lakini huyu aliyefanya kosa tayari jicho moja halifanyi kazi, lile ambalo lilipasa litolewe, jicho la kushoto mathalan, ambalo amemtoa mwenzake jicho la kushoto, sheria inamwambia hapana, huyu sasa asitolewe jicho lililobaki, kwa sababu sasa atakuwa muattal, atakuwa hawezi kufanya kazi inavyotakikana.
kwa sababu wewe la kwako moja lafanya kazi.
Wewe la kwako moja inafanya kazi. Kwa hiyo apewe mbadala wake, badala ya kutolewa jicho basi atoe fidia badala ya kutoa jicho, ambayo ni dia kisheria inaitwa. Sasa hii kwa hakika inaonyesha sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inamwangalia pia huyu aliyefanya kosa, hali yake iko vipi? Unaona? Kwa hiyo hii ni jambo ambalo kwa hakika kila mmoja akirejea katika nafsi yake anaona uadilifu na huruma ya sheria ya Kiislamu.
Mashallah,
Sio jicho kwa jicho, ngumi kwa ngumi, la la la. Unamwangalia pia huyo aliyofanya ili kosa kwamba lile jicho ambalo aliyomtoa mwenzake analo, na kama jicho lake haliko salama itakuwa kidogo pia. Na hata nakumbuka Sheikh, kama ipo nani hilo jambo lipo, kama tayari mathalan jambo ametolewa jicho la kushoto, jicho la kushoto katolewa, halafu huyu hilo jicho la kushoto ni zima, lakini hili lingine lilotolewa ni zima, lakini hili lingine lina matatizo pia, sheria inamwangalia.
iliyotolewa ni zima. Hapa Sheikh, kuna Sheikh masheikh, kuna nukta moja ambayo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema man faqada habibatai fasabara wahtasaba falahu aljanna.
Sawa.
Wanawachuoni wakaenda kwamba habibatai ni macho. Baadhi yao wakasema itaenea mpaka kwenye masikio, kwa sababu nayo pia ni habibatai, na masikio yalivyokuwa na utukufu, sababu jicho linaona mpaka sehemu kuwe na mwanga, sikio linafanya kazi hata kwenye kiza. Jicho ukilala ndo limefumba, lakini sikio linafanya kazi hata kama umelala. Kwa leo habibatai, sikio pia linaingia. Na subhanallah, mimi nilipopata istinbat hii na faida hii nikaona kama ni kweli. Mwaweza mkaizungumza vipi hii?
Si ndio maana katika kisas wanachuoni, kwa sababu kama hii ni ijma, kama wanavyosema ijma yoyote lazima iwe nini, ina mustanadi katika dalili.
Inaweza
Sawa ni mustanad ni nas fi mahali nizaa kwamba imetajwa, au mustanadi iko katika ile illa ambayo zinatafikiana kwamba vyote hivi ni viungo. Sasa kwa kweli nadharia ya sheria ya Uislamu watu wako mbali sana, na ndio maana Mtume akasema la tajtamiu ummati ala dhalala, hawezi wakakubaliana umma ambao ni wa kweli kwa ajili ya Allah alafu wakawa wamekubaliana katika kitu kilichopotoka. Kwa hiyo inaingia pia kwenye masikio kufuatana na umuhimu wa masikio ulivyo.
Naam.
Na pia nilikuwa nataka kusema kitu kwamba huu Uislamu uko hali ya juu sana katika uadilifu, na pia ni wasia kwa watu waliokuwa wana sulta, wana uongozi. Uongozi wao usipiki, manake sheria inataka kulipiza kujenga uadilifu, lakini yeye asilipize kwa sababu amefanywa uovu. Sheria haifanyi kitu kwa sababu tu ni wewe umefanyiwa, kwa hiyo ufanye kama ulivyofanyiwa. Sheria inaangalia maslahatul amma, kwamba je, likifanywa hili ni mawaidha kwa wengine? Je, likifanya hili watu wataliacha? Sasa watu wameziacha hizi sheria. Mtu amemkata mkono mwenzake ambaye afungwa miezi 6, hata ukimfunga atoka na viungo vyake kamili, lakini akishakatwa hakufungwa, na yeye ajua du, hii kukatwa mwenzangu amekosa mkono na mimi nikikosa, hili sio sahihi.
Kweli.
Kwa hiyo kila mmoja anaogopa, yani haikupita sheria ya Kiislamu. Ina uadilifu katika kila nyanja, kama alivyosema Sheikh, ina uadilifu, ina huruma, ina usawa. Hata kama umechukua vidole umevikata kwa panga mara moja, basi huyu mkataji atakiwa aje aone, je, kidole hiki kimekatwa kwenye kucha au kimekatwa kwenye nyama? Ni umadhubuti wa hali ya juu sana. Kwa hiyo pia katika hili watu walio na mamlaka waangalie vizuri, wasiwe na visasi ndani ya nyoyo vya ulipizaji ambao utakwenda zaidi ya vile inavyotakiwa. Wawe na huruma.
Adala, uadilifu, lakini ambao ndani yake kuna huruma.
Kuna huruma.
Kuna huruma ndani.
Sheikh Ali, nafikiri kutakuwa na lolote katika aya ya 45 kabla ya kuendelea katika aya nyingine, maana aya inayofuata zungumzia Nabii Isa alayhi salatu wasalam na Injili.
Yote unajua kwenye kutajwa hivi visasi na pia kutajwa Taurati na kuelezewa kwamba watu wahukumu kwa Taurati na Injili.
Naam.
Hii ni kuonyesha kwamba hivi vitabu asili yake ni vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali ni vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vimebadilishwa baadaye na viumbe. Sasa hivi vitabu vikibaki katika sura yake ile ile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoiteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala, havina shida. Na ndio maana ikapelekea baadhi ya wanazuoni, maimamu, bali jumhuru ulama wakasema, wakaweka kanuni ile sharu ma qablana sharu lana, sheria ile ambayo iliyokuwa kabla yetu ni sheria yetu, lakini kama imefutwa na Qur'ani, hiyo haiwi sheria yetu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia Taurati kuwahukumu wale ambao walifanya zinaa wakati wake, wakati Qur'an tayari imeteremka, wakati Qur'an tayari imeteremka. Kwa hiyo kuonesha kwamba hivi vitabu hivi ni vitabu vitakatifu, na ndio maana sisi tunaamini vitabu hivi kwa ujumla, na ndio Muislamu anatakiwa aamini Taurati ni kitabu cha Allah, Zaburi ni kitabu cha Allah, Injili ni kitabu cha Allah, kama anavyoamini Qur'ani ni kitabu cha Allah. Lakini hivi anaviamini jumla kwa ujumla yale yaliyopo ndani yake, lakini haamini kimoja kimoja. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu tayari kishasema yuharifuna alkalima an mawadhi, kuna mabadiliko ambayo wameyafanya watu, wameingiza matashi yao na vitu mfano hivyo.
Alafu pia ni kuonyesha dinul anbiya wahid,
Wahid. Sawa sawa.
dini ya mitume ni moja tu, ila kuna baadhi ya vipengele vya sheria, lakini dini ni moja. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatajia kwenye Taurati. Pia katika ilmu ya munadhara na mujadala kuna kipengele cha msingi. Wakati mwingine yule anayefanya mabishano na wewe pengine ana shubha. Sasa wanasema katika usul, min babi ilzami alkhasmi bima iltazama bih, yule anayesema na wewe wakati mwingine atakinai na njia zinaitwa turuqul iqna, njia ya kumkinaisha kwamba kwani huyu aamini nini?
Amini Taurati.
Anaamini Torah. Anu huyu anaamini nini? Bible. Ambia haya bonge, tazama hapo 11 12 Qur'ani unayo eh? Ingawa vizuri zaidi katika dalili, mtu akija mwambia bwana, sisi katika kitabu chetu Allah anasema kadha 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 kadha, uliweza kuamini au hukuweza kuamini, lakini pia hicho unachokiamini nacho kuna kadha kadha. Yani kuna haja na katika sisi pia watu wayajue walionayo, ili wawalazimishe wale ambao wana mjadala ambao ni rahisi na yeye kuona du, kumbe hivi vitabu ni vimoja. Qur'ani imezungumza hivi, imezungumza haki ya ujirani, haki ya ndugu, haki ya kitu gani, imezungumza kisasi.
Na hata kitabu chetu pia hatukioni kimezungumza kisasi. Na Allah nao hapa amewalazimisha kwamba hata vile vile akumweleza Mtume kwamba katika kitabu chenu sisi tumetaja.
Naam.
Yani hiyo ni kitu ambacho ni kuonyesha dini ya anbiya ni dini moja.
Moja, ahsante.
Na nukta moja hapo kabla hatujamalizia, kwa Muislamu wa kawaida ambaye hana ufahamu mkubwa katika dini, isije kaonekana kwamba hivi vitabu mtu anaweza akavisoma na kufanyia muraja, kwa maana kwamba akawa na Biblia sijui Taurati, Injili mathalan.
Sheikh, sekunde kadhaa tu.
Naam, nasema kwamba Muislamu wa kawaida hivi vitabu asiwe anavisoma kwa maana kwamba vimeingiwa na mabadiliko, ingawa ni vitabu vya Allah, lakini hivi sasa vimeingiwa na mabadiliko.
No.
Yule mutamakin kwenye dini ndo anaweza akafanya marji kama alivyosema Sheikh.
Ahsante, jazakallahu khaira. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati wa kipindi chetu na tukutane kwenye kipindi kijacho. Wala liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.